Unajua mara nyingi mechi kama hizi mara nyingi wachezaji wanakuwa na hamu nazo sana wachezaji wetu, kwa sababu wanajua ni mechi ambayo mwenyewe mchezaji anajitangaza, nadhani inakuwa ni faida kwake. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nasema kama nilivyosema hapo awali kwamba wachezaji 23 ambao tumesafiri nao wote wako vizuri, na naamini kesho kama nilivyosema ni mechi ambayo itakuwa nzuri kesho. Nadhani tumefungwa mechi ya kwanza na Namungo, tumeipoteza, tunajua umuhimu pia wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo naamini kwamba kesho vijana wangu wana hali kubwa kuhakikisha kwamba tutaingia uwanjani kusahau yaliyopita, tutafute tena pointi 3.
Mchezo wa pili tangu mshiriki kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania. Mchezo wa kwanza mkiwa mmepoteza kule ugenini na sasa mnaenda kupambana na Young Africans Sports Club. Maandalizi kwa upande wa wachezaji yakoje, na labda toa siri kwamba upande wenu nyie sasa hivi mnauzungumziaje huo mchezo?
Ni kweli tunaenda kwenye mchezo wetu wa pili dhidi ya Young African. Tumetoka Lindi kucheza na Namungo, tumeweza kupoteza, lakini ni mwanzo wetu wa ligi, sio mwisho wa ligi. Ndio tunaanza katika kuikabili ligi kuu ya Tanzania Bara. Hivyo tumejiandaa, tuko vizuri kwa maana walimu wameweza kuona mapungufu tuliweza kuyaonesha katika ile mechi ya Namungo, wameweza kuyasahihisha na kuweza kuweka sawa. Sisi kama wachezaji tuko salama na tuko vizuri kuweza kuikabili mechi hiyo. Tunajua Yanga tunaweza kukutana na timu kubwa, ndio ni timu bora, ina wachezaji wazuri. Tunawaheshimu. Tunajua jinsi gani kwenda kupambana nao, lakini pia sisi wenyewe tuko salama, tuko vizuri kwenda kukabiliana nao kwa ajili ya kwenda kupata matokeo mazuri.
Sawa, nahodha Jofrey Manyasi amemaliza kwa kuelezea kwamba wako tayari kwenda kupambana na Yanga. Maswali kwake tafadhali. Karibuni kwa maswali. Akaribisha maswali. Sogea hapa karibu uweze kuuliza swali. Maswali? Sogea hapa karibu. Haiwezekani nahodha akawa ameeleza kila kitu kimenyoka hivi. Lazima.
Nauza, jina langu naitwa Mani Ndimbo, natokea Active Media. Mchezo wa kwanza mmepoteza mkiwa ugenini kwa goli 2-0 na Namungo. Mnaenda kukutana na Yanga Africans. Nyie kama wachezaji mmepanda msimu huu, mnaenda kukutana na Yanga ambayo inatamani kupata matokeo na kuweza kuandika historia mpya ya ubingwa. Hali kwa wachezaji wako iko vipi mkiwa ndo mara ya kwanza mmepanda? Hakuna hofu yoyote mnaenda kukutana na wananchi kesho katika dimba la Mkapa?
Asante. Sisi kama wachezaji ni hatuwezi kuwa na hofu kuikabili mechi hiyo kwa sababu tumesha pambana mashindano mengi sana mpaka hapa tulipofikia, japo ni wachanga katika ligi kuu. Kama ambavyo nimesema awali, tunawaheshimu Yanga kwa sababu ni wachezaji wazuri na ni timu kubwa, lakini tunaenda kushindana nao kwa maana tumekuja ligi kuu kwa ajili ya kuweza kupambana. Naamini wachezaji kama sisi tunaheshimu ukubwa wao, tunaheshimu uzuri wao, lakini pia nasi tuko vizuri kwa ajili ya kuwakabili. Kwa hiyo ila alitutie hofu kuona kwamba wale ni wachezaji wakubwa au ni timu kubwa, bali tunajua tunaenda kufanya nini ndani ya uwanja kwa kuwakabili hao Young African.
Swali la pili kwa nahodha.